Karibu ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa inayoenda kwa jina la MOOH Story, ili tuendelee kupata simulizi mbalimbali, hususan tunaendelea na hii simulizi yetu nzuri pendwa kabisa inayoenda kwa jina la Inatosha Mwalimu, sehemu ya tatu. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili endelee kupata simulizi mbalimbali za kujifunza, za mapenzi, machombezo na visa mbalimbali vinavyowatokea watu, hususan vya utunzi pamoja na za kweli. Usisahau pia simulizi yetu inaenda kwa jina la Inatosha, inayomhusu mwalimu na wanafunzi na katika swala la mahusiano. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Pambazuko au niseme kumekucha. Matroni: amkeni, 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 amka sasa, tandika kitanda chako, tandika vizuri, weka vizuri vitu vyako, jiandae uende shule. Amkeni, amkeni wanafunzi wangu. Amina: Huyu naye asubuhi tu na kibaridi hiki. Matroni: nyoko mwishoni, amkeni, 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 muda ushaenda, amkeni. Mwajuma: akija siamki huyu matroni, simpendi. Ah, sisi nyie amkeni bwana, maji yenyewe ya foleni huko nje, mimi nishaoga, nyie endeleeni kulala. Matroni kama ilivyoada, kama kawaida yake, maana ndio kazi yake kuamsha wanafunzi wajiandae mapema waelekee darasani. Basi wanafunzi waliendelea kuvuta shuka kama ilivyo kawaida yao, huku wengine wakinung'unika mioyoni mwao. Amina: ah, we Mwaju, si una appointment na David wa form 6 yule wa PCM? Mwajuma: ah, mikaka PCM ni mibaya mibaya bwana. Ah, ndio maana sipendi kudeti na wanafunzi wenzangu. Disa: Nye watu humu mnachekesha jamani. Amina: Disa, acha umbea, hebu kaoge huko, ukitoka nilete na mimi ndoo la kuogea. Joyce: dada Amina, naomba dawa ya mswaki nami nipigie mswaki maana imeniishia. Amina: nyi vitoto vya form 6 wanu hivi wazazi wenu akiwapaga hela mnafanyia nini? Disa: Amina, si umpe tu hiyo dawa. Amina: hapana, unajua hivi vitoto kila Jumapili vinaendaga nje kula vitu vizuri, vinasahau kama kuna dawa mswaki. Stori nyingi kila pambazuko linapowadia, wengine wanaoga, wengine wanasoma, wengine bado wamelala. Si bweni la wasichana tu, bali hata wala wavulana pia napo ni stori na umbea. Kengele nasikika, ishara muda wa kukaa hosteli umekwisha, napaswa kupanda darasani kwa ajili ya maandalizi ya masomo yao. Usisahau ndugu msikilizaji kwamba Mwajuma na Amina ni mashoga toka wapo form 1 na wanavyoendelea na masomo, yaani mashoga waliopindukia, lakini wamezidi kubezi zaidi kwenye suala la mapenzi, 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 ambapo utaweza kuendelea kwa mbele, utaona mengi zaidi. Tunaendelea simulizi yetu kwa upande wa kiume. Upande wa pili sasa, Baba Amina: ni muda sasa tangu niongee na binti yangu Amina, natamani kusikia sauti yake leo. Natumaini anaendelea na masomo huko alipo. Hivi alikutafuta Jumamosi? Mama Amina: hapana, natamani kweli kumsikia, nimemkumbuka kweli. Baba Amina: ah, na shule wanafunga lini hao watoto? Mama Amina: sidhani kama anafunga, si akimaliza anaingia form 6 au? Baba Amina: ndiyo, ila Amina amekuwa mvumilivu mno kwa awamu hii. Naona hajasumbua shuleni. Mama Amina: amekuwa bwana. Baba Amina: kuna jambo nilitaka kukushirikisha mke wangu. Unaonaje tukamkabidhi kwa mwalimu huyu mtoto ili awe chini ya uangalizi mzuri? Mama Amina: ah, Ni kweli mume wangu, ila kwa walimu wenyewe vijana hawa hapana. Walipokuwa wakiendelea na stori, ghafla nasikia sauti za honi ya gari nyuma yao. Pi, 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 pi. Inasikika sauti ya mtu, we mzee, toa gari basi, huoni magari yameruhusiwa? Baba Amina, nisamee jamani, mke wangu, magari yameruhusiwa, hujaniambia. Yaani wenyewe ilikuwa na furaha tu. Mama Amina, alafu hata sijaona kama alikuwa ameruhusiwa jamani. Trafiki asije kutukamata jamani. Baba Amina, hamna tatizo. Nikushushe wapi? Maana uelekage wewe mwanamke. Mama Amina, nishushe mbele mbele hapo karibu na stendi ya mkoa kwenye lile duka la furniture la Beni Furniture hapo niache. Baba Amina, leo shuki karibu na ofisi ya Mlima Nanasi pale na karibu na kwa Stefano eti. Mama Amina, nikishuka pale waga naenda kunywa chai pale kwenye mgahawa wa Mama Monga. Baba Amina, haya sawa, ngoja niingie hii barabara ndogo tufike haraka, hakuna foleni. Baada ya mazungumzo marefu kati ya Baba Amina na Mama Amina, basi Mama Amina alifika karibu na ofisini kwao, akashuka, akamwacha mume wake kipenzi kuendelea na safari ya kwenda kazini kwake kwa kutumia gari lake. Muda wa darasani uliwadia, basi wanafunzi hawakuweza kupoteza muda kabisa, wakahakikisha wanahudhuria kipindi darasani. Mwalimu Karimu, naona vijana siku hizi wako na hamu ya kusoma sana, Kiingereza inaheshimika saizi. Mwalimu Kaisi, yes, au kisa mtihani imekaribia nini? Wanafunzi bwana. Danieli, shikamoo Mwalimu Karimu, leo na kipindi form 5 HGK pale. Mwalimu Karimu, sawa Danieli, lakini wewe sio monitor bwana. Lakini utani bwana. Okay, kachukua vitu vyangu ofisini kwangu kule. Danieli, napenda sana somo lako. Mwalimu, ofisi yako sikuna kitabu cha Kiswahili lakini au mpaka nikachukue kule library mwalimu. Mwalimu Karimu, utajua wewe bwana, utajua wewe bwana. Nenda ofisi ya mtaaluma, mwelezee kuhusu hilo then atakupa kitabu kile library hajafungua bado. Mwalimu Kaisi, unapenda sana utani Mwalimu Karimu. Daniel, sawa mwalimu. Mwalimu Karimu, ila leo Simba mtoki pale, wale jamaa leo wanawafunga. Maana nimefuatilia peji ya Bashiru Sport kwenye Instagram yangu, nimeona takwimu zao hatari. Mwalimu Kaisi, ila wewe kuna huyu mchambuzi Bwana Zidadu, huyu dogo amewaelezea vyema, ila wale jamaa leo kama sio tano basi huruma huruma tatu. Daniel, Mwalimu Karimu, nimechukua tayari. Mwalimu Karimu, nikute mnaanza kufungua daftari zenu, naona siku hizi hamwandiki notes zangu, nakuja huko. Daniel, sawa. Mwalimu Karimu, Mr. Kaisi, tukutane baadaye staff room. Nao ngoja nielekee darasani kufundisha kwanza. Mwalimu Kaisi, sawa, ngoja nimalizie kuwasimamia usafi hawa madogo wa form 1. Unajua ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, darasa lolote lina kila aina ya wanafunzi. Wapenda masomo vielele darasani pia wakosekanaji, wapenda sifa, wenye mizaa pia wakosekanaji. Danieli anaonekana mwanafunzi mwenye kupenda masomo baadhi, hasa somo la Kiswahili. Anawafikishia habari wanafunzi wenzake, anapokelewa kwa matusi mazito. Tuendelee. Prince, waboya nini? Mbona kama sio mtoto wa kiume? Sasa hizo noti wewe umeandika au shobo tu kwa walimu? Juma, kuna wanaume wengine kama mashoga humu ndani ujue. Ana, ila wanaume wa humu mmezidi uherehere. Prince, si huyo kieki chako ona sasa. Monitor, wadau tulieni basi. Sema huyu Danieli kazingua leo, anapenda sifa ila hapa kazingua. Danieli, Nimemaliza, toeni madaftari, madaftari wekeni juu ya deski zenu. Mwalimu Karimu anakuja kukagua notisi zenu, notisi zake. Amina. Huyu anakuja, namuona huyo, da, daftari sijabeba liko kwenye da. Bonita, kauli yetu yasema elimu bahari. Shikamo mwalimu. Darasani, shikamo mwalimu. Mwalimu Karimu, marhaba. Nione daftari juu ya madawati yenu. Unajua ndugu msikilizaji, shule na mambo mengi. Kuna wanafunzi wa kila aina, wengine wanapenda kufanya vitu kwa ajili ya kuwakera wenzao, ila wote safari yao ni moja tu na ndoto zao ni moja tu, wote wanahitaji mafanikio. Naam, Mwalimu Karimu anaingia darasani, anapokelewa kwa bashasha kubwa. Mwalimu anatoa kauli moja, wekeni madaftari yenu juu ya dawati zenu. Je, ni kitu gani kitakachoweza kuendelea huko mbeleni? Maana mwalimu anaonekana kafika, kuna wanafunzi hawajaweza kuandika somo la mwalimu, kuna wanafunzi wanamkasirikia mwanafunzi wao, kwa nini kaenda kujitia kuomba somo. Na kama nilivyokuelekeza kwamba kila darasa lina mambo mengi, kila aina ya wanafunzi. Hebu tuendelee kufuatilia hii chaneli yetu, kitu gani kitakachoweza kuendelea huko mbeleni, ili tujue kipi kitakachotokea. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa, ili uendelee kupata update mbalimbali.